Hello na karibu katika video hii. Jina langu ni Geoffrey Mayolo. Leo tunakwenda kuangalia tena hii Geometry Nodes kama vile tulivyoiangalia katika video iliyopita. Kama hujaiangalia ni vyema ukaiangalie, link hii hapo kwenye description, ukiclick itakupeleka kwenye ile video ya kwanza ya animation node, ambapo leo tunaenda kufanya kitu kama kile kile, lakini tunakwenda kutumia njia tofauti kwa sababu tunatumia Blender 2.93 na ndani yake kuna nodes ambazo zimezaliwa, yani nodes mpya. Sasa tunataka tutumie kitu kipya kupata at least matokeo yale yale. Okay, so karibu ili tuanze wote. Okay, hapa hivi tayari nina hii hapa torus na vile vile na hii hapa cube. So naenda kuchagua hii torus na hapa nina uwanja tayari wa geometry nodes, naenda kusema new, zinatokea hii hapa input na output. Nikisema shift A naenda hapa kwenye point, alafu naenda kusema kwamba point instance ili nigawanye hivyo cube kwenye hiyo torus. So hapa kwenye object naenda kujaza hizo cube na hizo cube zitatokea hapo katika kila vertex ya hiyo torus hapo hivi. Na kitu ambacho sasa zoezi letu tunaenda kuanzia hapa kwamba tunatakiwa tuwe to mask, yani to mask, tuondoe baadhi ya sehemu. Kwa mfano tukisema kwamba hizi hapa points zionekane ila hizi zingine zote huku zijifiche. Sasa kuna node mpya ambazo zimezaliwa humu ambapo inaitwa compare. Ndio tunaenda kucompare matokeo kwa ajili ya kumask baadhi ya kipande cha hii hapa torus. So yeah, hapa hivi kabla ya hii point, kabla ya kuingia katika point hapa, naenda kusema shift A, naenda katika attribute tena, and then naenda kuchagua hii hapa attribute compare hii hapa, and then na drop hapa hivi. Hapa juu nataka ni compare, kwanza hapa operation naenda kubadilisha iwe equal, alafu A hapa naenda kubadilisha inakuwa position, na chini hapa inaenda kuwa vector, kwa sababu tunakwenda kutumia empty au object yoyote ambayo wewe utaichagua kwa ajili ya kuleta matokeo. Sasa kwa sababu tunaenda kutumia object moja kwa moja, tukisema shift A hapa, alafu tuende katika input hapa, input tukisema object info, unaweza kuona kwamba tukitumia location, yani kwamba mabadiliko yote yatakayotokea katika object fulani ambayo ni location, hii hapa inatema vector hapa. Kwa hiyo hapa katika attribute hapa lazima tubadilishe, yani point B iwe type B iwe vector, isiwe ile attribute kama ilivyokuwa, ili tupate vector. Na hii hapa vector location tuiplug hapa kwenye vector, ili matokeo tutakayoyapata tunataka matokeo yake yawe ni mask namna hiyo. Kwa hiyo tutatype hapo mask, and then Blender inajua kwamba of course itakutengenezea mask hapo. So yeah, na hapa hivi inatakiwa tujaze kwamba hiyo mabadiliko ya location ya nini, yani kwamba ni object gani utakuwa unaibadilishia location ndio itakuwa inazaa namba ambazo zitakuwa zinatengeneza hiyo mask. So tunaenda kusema shift A, alafu naenda ku add empty. Hii empty inaenda kuwa ni hii hapa sphere, na nitaifanya iwe ndogo kidogo hapa hivi. So nitaidrag iwe chini kidogo, and then nikichagua tena nikirudi hapa naweza nikaijaza hapa kwamba ni hii empty ndio tunaenda kuitumia hapo. And then yeah, baada ya hapo hapa pembeni naweza nikasema shift A, nikienda kwenye point hapa kwenye point nikasema point separate hapa, point separate node ambayo na yenyewe ni mpya. Nikidrop hapa hivi unaweza kuona kwamba hii cube hii empty nikichukua nikiiweka hapa alafu nikaongeza hii threshold, unaweza kuona okay, haitokei. Ni kwa sababu hapa pia inatakiwa tu type mask hapa, nilikuwa nimesahau, sorry. Yeah, baada ya kutype mask unaweza kuona kwamba okay, threshold ishakuwa kubwa sana. Okay, nikipunguza unaweza kuona kwamba kuna inatokea yani hii empty ikiwa karibu hizi cube zinakuwa zinajificha, na hata niki press G na kuihamisha inakuwa zinajificha. Sasa unaweza kuona kwamba tayari tumepata kitu kama kile ambacho tulikipata katika video iliyopita, ila tu hapa kama unataka upate kitu cha tofauti unaweza ukachukua hii geometry 2 uka plug hapa na utapata the leaves, yani kwamba matokeo tofauti. Okay, so hapa hivi nataka pawe at least 0.8 ili tuwe tuna kitu kinene nene kidogo ya 0.8. And then yeah, huu unaweza kuwa ni mwisho kabisa wa hii tutorial kwa sababu umeshajua namna ya kutumia hizi nodes ambazo ni mpya kwa ajili ya kuleta matokeo ambayo tulitumia njia tofauti katika video iliyopita. Lakini hapa naenda kuongezea kitu mimi. Kabla ya hii point instance hapa, nataka hizi point za huku pembeni ziwe at least ndogo ndogo, na hii tuliifanya vile vile hivyo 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 ninavyoenda kuifanya hapa, na ndivyo hivyo hivyo tulivyoifanya katika video ile iliyopita. Okay.
Okay, nime struggle kuongea hapo. Okay. So yeah, naenda katika edit mode and then naenda hapa katika vertex group hapa na add new vertex group, alafu na rename kwenda iwe inaitwa proxy. Of course unaweza ukatype jina lolote unalotaka, lakini kumbuka ku assign, yani usisahau kuto ku assign, usisahau ku assign. Yeah, hivyo. So baada ya hapo unaweza ukarudi hapa katika modify and then uka add new modifier, ukasema vertex weight proximity hii hapo ukaichukua, and then hakikisha geometry node ipo chini kwa kuidrag, and then unaweza uka hide hiyo geometry node ili uweze kuona matokeo unayotengeneza hapa. So hapa hivi nikichagua hii hapa proxy and then hapa nikaweka object ambayo ni empty, ndio inaenda kuleta matokeo ya weight, yani inaenda kupaint weight. Alafu hapa kwenye mode hapa naenda kubadilisha iwe geometry, and then hapa kwenye lower naenda kuweka 1, and then highest naenda kuweka 0 namna hiyo. Matokeo hivyo tu, yani inatosha sana. So hata nikienda hapa katika weight paint mode unaweza ukaona kwamba cube ikiwa karibu kuna influence fulani inatokea, na hata nikichagua nikiweka labda hapa hivi unaweza ukaona kwamba kama hapa katika weight paint, katika weight paint unaweza kuona kwamba kuna hizo rangi hapa. Of course unaweza ukacheza na fall off ukasema kwamba iwe smooth labda hivyo namna hiyo, inakuwa interesting zaidi. Okay, turudi katika hii geometry node tuiweke iwe on. Naenda ku add new node ambayo hapa inaenda kuwa ni attribute mathematics. Okay, so naenda kuidrop hapa. So hapa juu katika A hapa naenda kuiambia kwamba itumie ile weight paint ambayo ni proxy. Jina lake kumbuka kutype jina kama lilivyo. Alafu hapa chini nataka nitumie position. Position. Kumbuka usisahau spelling yote, yani usisahau herufi yoyote hapo kwa sababu ni kama vile coding. Alafu hapa chini natumia scale namna hiyo. So baada ya kufanya hivyo tu unaweza ukaona kwamba hapa tayari kuna kitu fulani kimetokea, yani kuna hizi za katikati zimekuwa nene na hizi kidogo zimekuwa nyembamba, ila ni kwa sababu sasa hivi hapa kwenye operation ni add. Nikiweka multiply unaweza kupata matokeo mazuri zaidi, na ni kama yale ambayo tulikuwa nayo kule katika video ile iliyopita. So yeah, hapa tu ukianimate hii empty unakuwa umepata kitu kile kile, ukianimate na colors unakuwa umetisha zaidi. Mpaka hapa tumefika mwisho wa tutorial hii, lakini kama unataka uendelee kucheza kidogo na hizi nodes, yani kutengeneza motion graphics ambazo ni interesting na we mwenyewe unakuwa unawaza, yani una ubongo wako unausumbua kidogo kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri. Of course unaweza ukaendelea na mimi kwenye hichi kipande kifupi. Hapa hivi nataka nitengeneze, nimweke huyu Susan Monkey ambaye ni huyu hapa, Shift A, Susan Monkey huyu hapa, and then namscale awe mdogo kabisa of course, and then na apply scale kwa sababu nimemscale katika object mode. Lakini ninachotaka ni kwamba eneo hili la cube zibaki kuwa cube, lakini hili eneo lote la empty huko ambalo lipo tupu nataka liwe filled na huyu Susan Monkey. Kwa hiyo ninachoenda kufanya ni kwamba nachukua hii hapa point instance na hii hapa attribute, nasema Shift D kwa ajili ya kutengeneza copy yake, and then hapa kwenye hii hapa point separate naenda kuchukua hii hapa geometry 1, naenda kuiconnect hapa kwenye geometry, and then Shift A naenda katika mesh, no, katika geometry nasema join geometry hapa hivi, and then na join hizi geometry mbili namna hiyo. And then hapa object badala ya kutumia cube nataka nitumie huyu Susan Monkey niliyemuongeza, lakini boom, hakuna kitu chochote kinachotokea kwa sababu kila kitu ni kama vile nimecopy zile settings, yani kwamba kila kitu, yani hata huyu Susan Monkey huku hivi yupo katika scale ya 0 huku, ndio maana haonekani. Ila nikitaka aende scale ya 1, maanake scale ya hapa katika attribute math inatakiwa iwe negative. So nikija hapa nikitype negative namna hiyo, negative scale, unaweza kuona kwamba Susan Monkey ametokea. So maana yake hapa nitakuwa nikitembeza hii hapa, Susan Monkey anapotea, lakini ile cube inaenda kujitokeza namna hiyo. So unapata effect vile vile tofauti. Okay? Of course unaweza ukaendelea kucheza nayo, ukatengeneza mambo mengi, ukacheza na rotation, ukacheza na scale, ukacheza na ina mambo mengi by the way. Kwa kutumia video hizi na knowledge hii uliyoipata, unaweza ukaendelea kudiscover wewe mwenyewe vitu mbalimbali. Of course, kwa wewe ambaye ni mpya kabisa katika Blender, tutorial kama hii inaweza ikakusumbua sana kwa sababu hii sio kwa ajili ya beginners. Hii ni level, at least wewe una level ya katikati. Kama wewe ni beginner, unaweza ukajiunga na sisi, yani kupitia cgyollo.co.tz unaweza ukajifunza Blender, ukapata kuijua Blender as a software, na vile vile kuna masomo mengi hasasa ya animation ukajifunza na ukapata kukomaa katika industry ya 3D kiujumla. So asante sana kwa kunisikiliza katika video hii, tukutane katika mafunzo yajayo. So bye bye.